Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu amenitendea mambo makuu katika kanisa hili. Namshukuru sana Mungu sana.
Wow. Thank you, Jesus.
Namshukuru sana Mungu jamani, Mungu awabariki sana. Na Mungu amenitendea makuu. Nilikuwa nimefiwa na kijana wangu. Yaani ilikuwa hajarudi nyumbani, aliondoka kama leo, alafu jana hajarudi. Sasa ikawa nikaomba Mungu na miguu. Yaani nilikuwa napandanga aisi, sijapanda, nimetembea na miguu. Nikaomba Mungu wa madhabahu hii, nikamwambia Mungu wa Onesmo nisaidie, naomba kijana wangu mahali alipo nionyeshe nikutane naye. Sasa nikawa natembea, niko na mjukuu, mjukuu anasema hivi, bibi tupande aisi. Nikasema sipandi, natembea na miguu. Roho iliniambia nitembee na miguu, nikatembea na miguu, nikamkuta yuko kwenye lami amekufa. Nikalia pale, nikaomba, nikamwita Mungu wa madhabahu hii ya Onesmo, nikamwambia Mungu wa Onesmo uko wapi? Nisaidie. Nikililia Mungu, nikawa naomba sana Mungu. Nikamwita Mungu wa madhabahu hii. Basi Mungu akanitendea mambo makuu, na Mungu akanitendea mambo makuu sana. Na kijana wangu nimesaidika sana, na washukuru sana jamani sana. Na ilizikwa kama mfalme na sikutegemea katika maisha yangu hii. Namshukuru huyu baba mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo, Mungu ambariki sana sana. Alikuja pale, Mungu amlinde jamani.
Amen.
Namshukuru sana, Mungu ambariki.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Maana alikuja mpaka pale, yani alitenda mambo makuu, yani mambo mazito sana, alinisaidia sana. Mungu amlinde mtumishi wa Mungu, amlinde, ampe maisha marefu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu amlinde na mamake aliyomzaa, maana amenisaidia sana.
Amen. Oh.
Nawashukuru sana, Mungu awalinde na wao watu wa hapa wote jamani, Mungu awalinde.
Oh. Uh-huh. Wow.
Mungu aibariki sana.
Wow. Wow.
Maana miziba alizikwa kama mfalme. Sikutegemea jamani katika maisha yangu.
Amen.
Nawashukuru sana. Nawashukuru sana, Mungu awalinde. Mungu awazidishie jamani.
Wow. Amen.
Madhabahu hii ina majibu mazuri.
Mm-hmm.
Mungu asiache madhabahu hii.
Amen.
Yaani nawashukuru sana.
Mm.
Madhabahu ina majibu mazuri, madhabahu ina upako kali.
Oh.
Nawashukuru sana sana. Alionyosha mkono juu ya maisha yangu, namshukuru sana jamani. Mungu amzidishie. Mungu awazidishie Watanzania wote walionyosha mkono.
Amen. Amen.
Mungu awazidishie, awaongezee maradufu jamani.
Wow. Hallelujah.
Nawashukuru sana.
Amen.
Namshukuru sana na kijana wangu mmoja anaitwa Msaka.
Uh-huh.
Alinisaidia sana na yeye kwa inua maneno yangu juu.
Wow. Thank you.
Mimi sikutegemea, nilikuwa namsogeza na fimbo, lakini nimeomba msamaha kwake kwa sababu namshukuru sana yule kijana Msaka jamani.
Oh. Thank you.
Mungu amlinde, amfunike na damu ya Yesu.
Amen.
Naomba sana jamani, msiache hii kanisa. Nawashukuru sana sana jamani. Mungu awazidishie, awalinde.
Amen.
Nawashukuru sana.
Thank you. Oh, unajua sijaweza kumtambua kwamba ni yule. Wangapi na wao sasa hivi ndo wanagundua Yesu ni mzuri. Watu wa Mungu, huyu ni yule mama mabibi tulimuona kwenye mitandao. Na Mungu ambariki sana yule kijana anaitwa Kusaga. I say, kwa sababu ingeweza kuchukua muda kuelewa, lakini yule kijana amemsaidia na taarifa zikatufikia kwa wakati. Sana Mungu abariki wachungaji wa huduma hii kwa sababu walifanikisha ile zoezi la mazishi na kumhifadhi yule kijana. Lakini kama mlisikia siku ile nilisema huyu bibi tutahakikisha anapata ardhi, baada ya ardhi anajengewa. Sasa najua watu wengi wanasema mwalimu, mbona uko kimya? Cha kwanza nilishahakikisha eneo kiwanja plot ilishanunuliwa ya bibi. Na ardhi kiwanja cha bibi ni 20 na kwa 20 na I think. Lakini namba 2, kwa nini ujenzi kwa nini mwalimu hujatuonyesha ujenzi? Hakuna mtu ambaye haoni mvua zilizofululiza. So mvua hizi bahati nzuri zimekata. Kwa hiyo huyo jamani mchungaji huyu. Thank you, God bless you sir. Oh. Sasa bibi, mbona uniambii bwana?
Mimi bibi hajaniambia kwamba yuko na mchungaji. Huyu jamaa alifanya kazi ya kiutumishi. Nikwambie kitu. Utumishi unafikiri ni madhabahuni? Utumishi ni chochote unachokifanya kwa ajili ya ubinadamu. Sasa tukio limetokea, Kusaga anaenda pale, hana uhusiano naye, hana undugu naye, anajaribu amsikilize. Bibi anambia unaniambia vitu gani na uchungu, toka toka toka. Kaka akapambana naye. Baada ya kupambana naye akaanza kushughulikia michango. By the time tunaenda pale, alikuwa yeye kwanza sio kwamba anatoa hela, anaonyesha kabisa muamala wa mwisho ndio hapa jamani, imefika shilingi hii 100, 100 haipotei. Hii nidhamu mimi naipenda, naipenda. So alihakikisha mahitaji ya msingi bibi anayapata, akasimamia nguo za bibi, bibi kuhamia nyumba nyingine nzuri akasimamia, furniture akazisimamia, mtoto shule akasimamia. I say Mungu ambariki huyu jamaa. Una neno mchungaji? Tumsikie naye kidogo. Huyu ni mtumishi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga, maarufu kama mwandishi wa Wananchi. Mwalimu Onesmo mimi nafahamu, licha kwamba yeye huenda hanifahamu vizuri, lakini kwa sababu yeye ni mtu maarufu zaidi, mimi ndio namfuatilia kuliko anavyonifuatilia mimi. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Wema ambao umeutenda, Mungu akulipe maradufu.
Amen.
Lakini wale Watanzania wote ambao wameguswa na kutoa zile sadaka, jamani mbarikiwe sana.
Amen.
Tushirikiane, tutende wema kwa sababu dunia hii ina mambo mengi. Na tukipata watumishi kama hao wenye moyo, basi tushikane nao. Uongezewe zaidi.
Amen.
Jamani mbarikiwe sana.
Amen.
Mimi sina mengi.
Thank you.
Asante.
Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili ya mtumishi wake huyu. So bibi, sijataka hata tukuonyeshe, na niliwaambia hata kamati yangu Kusaga asifahamu kwanza hilo eneo ni hadi tumefanya kitu. Ukija ukute mama kajengo kako kanang'aa kutoka kwa Yesu. So mvua zimekata, naomba Jumatatu kazi itaanza, alafu tutakwambia mama. Jamani, Mungu akubariki.
Alinde na mke wako, alinde na mama yako maisha marefu.
Amen. Wow, thank you.
Nakushukuru sana baba.
Mungu akubariki.
Mungu akupe maisha marefu, akupe upako kali zaidi ya hii jamani.
Amen. Amen.
Umenisaidia sana.
Amen.
Nakushukuru sana baba. Mungu akulinde baba.
Amen. Amen.
Nakushukuru sana.
Wow.
Mungu akufunike jamani.
Amen. Barikiwa.
Nashukuru sana baba.
Amen.
Naomba nisindikizeni kwenye hii sadaka ya shukurani. Mungu awabariki, nisindikizeni natoa jamani. Nawaomba.
Wow. Haya. Haya. Mama yuko na kijana wake. Niseme tu watu wa Mungu, kama kuna watu wengine mbali na mwandishi wa Wananchi, yamkini uko na mama umekuja naye, unaweza ukasimama pale ulipo, mkaweka chombo cha dhabihu pale na pale, alafu tuwaruhusu wakaketi. Mama kaweke kwa chombo pale. Yes. Asante. Haya, endelea kumbariki mtoto wako. Oh. Hata kama huwezi kutamka Kusaga, lakini baraka zinatambua. Thank you Jesus. Oh, karibu mtu wa Yesu.
Shalom baba.